Bwana, watani wa jadi leo aliwatembelea mtani mmoja wa jadi, alimtembelea mtani mwenzake kuja kushuhudia mechi kubwa kabisa, mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Imemalizika kwa goli 3-0, Simba wakibuka na ushindi, na Ruvu Shooting hali yao ilizidi kuwa mbovu zaidi. Lakini je, shabiki wa Yanga kitu gani ambacho kilimleta zaidi hii leo kwenye uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam? Mimi ni Mr. Eliud. Bwana, inakuwaje?
Bana fresh kaka, vipi hali?
Mimi niko fresh kabisa.
Leta habari ndugu yangu.
Habari ni kwamba mtani mwenzako leo ameshinda goli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Wewe matokeo haya unaya balance vipi na umeyachukuliaje?
Of course kwa sababu sisi tumekuja ni kwamba hao wenzetu tumekuja kwa nini tunasema kwa support, si ndivyo? Tumekuja kwa support kwa sababu tunajua kabisa hawana chochote. Umeshanielewa? Ni kama nawafiwa tu kwa sababu wameshafiwa, tumekuja kuwafariji, wameshinda goli 3, lakini hizo goli 3 wameshinda, lakini bado nakuta vichwa chini, wanatoka nasikitika. Timu haina furaha. Umeshanielewa? Wametoka juzi Mtwara. Umeshanielewa? Timu inazomewa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam inazomewa. Sasa hawa watu unajua kabisa mpaka imefika stage unaona kabisa hawa watu washavurugwa, hawako timamu. Umeshanielewa? Kwa sababu tunajiuliza, umeshanielewa? Sisi Yanga wanasema Yanga nyinyi mmewahi kupoteza, mlipoteza mara 4 mfululizo, si ndivyo? Hamkuchukua ubingwa. Sisi tunasema tunakiri kwamba sisi tulipoteza ubingwa mara 4 mfululizo kwa sababu nini? Tulikuwa tumeyumba kiuchumi. Umeshanielewa? Tulikuwa tunapitia bakuli, kila mtu anajua. Je, leo Simba anapitia changamoto gani ya kukosa ubingwa na sababu gani ya kukosa ubingwa? Umeshanielewa? Ana bilioni 26 za mdhamini wao, ana bilioni 20 za Mo, ana bilioni karibuni 40 na kitu za Azam. Umeshanielewa? Sababu ni nini ya kukosa ubingwa? Na sisi tunasema hivi, si ndivyo? Si wameshindwa, tuliwaambia, tuliwapa tahadhari, tukasema ndugu zangu, hakikisheni mnachukua Mapinduzi Cup. Hakikisheni mnachukua nini? Mapinduzi Cup. Wameshindwa kuchukua Mapinduzi Cup, walikuwa wanategemea wanachukua ligi kuu, si ngao ya jamii, si nini? Kiko wapi? Umeshanielewa? Unamleta mchezaji kama Sawadogo, unamleta mchezaji kama Ouattara akusaidie kuchukua ubingwa. Ubingwa upi? Umeshanielewa? Umeshindwa kuchukua ligi kuu, umeshindwa kuchukua Mapinduzi, umeshindwa kuchukua makombe ya ajabu ajabu ya kina Shafi Dauda Ndondo Cup huko, utakuja kuchukua ligi kuu? Nisikufiche, wasipokuwa makini Simba hii mpaka 2030 ndio hili kombe tutaachia, mpaka Mama Samia atoke madarakani ndio tutaachia, wasipokuwa makini. Jamani, Aziz Ki huyu hapo, leteni hela. Mpaka GSM anatoka huku nyuma anamuovertake mtu, anamleta Aziz Ki. Aziz Ki tumeona, umeshanielewa, anatuvusha kwenye CAF Confederation, anatuingiza makundi, anatuingiza nusu. Mpaka saizi Yanga ana asilimia 90 ya kuchukua ile kombe. Mpaka saizi ninavyokuambia tuna asilimia 90 ya kuchukua ile kombe, kwa sababu tunajiamini, tuko vizuri kila idara, kiuchumi, kiuongozi, kiutawala, mashabiki mpaka saizi kama unavyoona ndugu yangu. Umeshanielewa? Tunatamba kila sehemu, tunatamba kimataifa, tunatamba ndani. Umeshanielewa? Tu hivyo tu. Unasemaje? Hivyo tu.
Leo uwanja ulivyokuwa umependeza kwa mashabiki, ulitegemea hali itakuwa vile? Mashabiki wengi hawakuonekana leo uwanjani wa Simba.
Sasa mimi nashindwa kuwaelewa. Yaani aliyefiwa na msiba anaukimbia msiba wake. Sisi ambaye hatuhusiki na msiba ndo tunakuja msibani. Sasa ninashindwa kuwaelewa kwamba hawa watu wamevurugwa kiasi gani. Umeshanielewa? Kwa sababu huu ni msiba wako, unakimbia, unakimbia wapi? Unamkimbilia nani? Umeshanielewa? Sasa mimi nasema hivi, kesho tunampiga Dodoma Jiji. Karibuni, tunawakaribisha. Mje muone, si ndivyo? Wao si wanapakiaga ubingwa kwenye kenta. Kesho huu ubingwa sasa kwanza hatuchukulii hapa kwa sababu hii mechi yetu tunacheza saa 10, si ndivyo? Tunacheza saa 10 kamili kwa sababu tumepiga maximum kutoka saa 10 kamili mpaka saa 2 usiku ni masaa karibuni mangapi? Karibuni masaa 4, si ndivyo? Hapa pote ni sherehe tu, umeshanielewa? Ubingwa tutaenda kukombe, tunaenda kukabidhiwa Mbeya kama tulivyofanya mwaka jana. Tunatoka nalo Mbeya mpaka Dar es Salaam, linapanda ndege, sio kenta, linapanda ndege. Yaani ile ndege ya Mama Samia ile ndio imewekwa special kwa ajili ya kubeba ile kombe. Tunalileta hapo, linapokelewa hapo uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere, tunaleta pale Msimbazi. Ni sababu nitaka kusahau. Pale Msimbazi tutakaa masaa karibuni 10. Umeshanielewa? Hilo kombe wakina Sawadogo, wakina Ouattara waligusa kwa sababu tangu wamefika hawajagusa hilo kombe. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunawaita jamani kwamba tukishachukua hilo kombe tukitoka Mbeya tuhakikisha wakina Ouattara msiwafukuze. Waje waguse, kila mtu ile kombe aguse. Umesikia? Aone raha. Mbali na kombe la ligi kuu, tuna kombe la CAF Confederation ambalo tunaenda kulichukua. Yaani hilo kombe yani tunaenda kuchukua ile ndege ya Biden. Itazunguka pale Msimbazi karibuni masaa 20 siku nzima. Alafu tunashuka chini, tunawaita wale wachezaji wa Msimbazi wale wote, mashabiki si nini, wale wakina si nani, tunawaita pale jamani, kila mtu aguse kidogo kidogo jamani, hizo nuksi za robo finali kila mwaka mzitoe. Umeshanielewa? Wenyewe wameshindwa kushinda pale South Africa, walichoma nyasi, si ndivyo? Walichoma uwanja nyasi, wakapigwa si mafaini si manini huko. Lakini sisi wanaume mwaka huu tumefika nusu finali, finali tunaenda finali, finali tunaenda kombe. Na muahidi Mama Samia Akae mkao wa kula muda wote tunaleta kombe. Ndio maana Mama Samia mjanja ameona watu ambao hawaeleweki amewatupa nje, ameongeza dau, amesema jamani, haya ambao wasiojiweza ameshatoka. Haya nyie milioni 10 10 chukueni. Juzi tumechukua milioni 20. Haya mnasemaje? Simba baba jeni bye bye. Hawachukui kombe mpaka waache ujanja ujanja. Hili kombe, makombe ya ligi kuu Tanzania bara ni ya kutoa pesa, sio ya kuhesabia hela mfukoni kama Arsene Wenger. Toa pesa, lete watu. Umeshanielewa? Lete watu, leta Aziz Ki, lete Mayele, usimlete za wadogo, leta Aucho. Mdasiri yule pale ndugu yangu. Mdasiri alikuwa wabule kabisa yule. Umeshanielewa? Tukasema jamani Simba msimchukue sawa wadogo, chukueni Aucho Mdasiri, atawasaidia. Umeshanielewa? Wameshindwa kumchukua Mdasiri ya haya. Tumesema jamani mtoto hana kwa kwenda pale Azamu ameshamtema, basi njooni hapa, njoo dogo piga hapa. Umeshanielewa? Ametupa faida. Na TP Mazembe amefunga goli mpaka saizi tuna faida naye. Haya huyo sawa dogo mpaka saizi anasema sio tala majeruhi. Ndugu yangu majeruhi mtu hajacheza hata mechi moja, majeruhi kivipi? Mbona hizi mechi za nani Mayele anafunga goli mbili bila, mbona tulimuona? Sawa dogo mnasema saizi sio ana malaria, mbona kipindi ile pale katikati alikuwa anacheza? Umeshanielewa? Wakina Akpan sio wakina nani wamewafukuza, wametoa EF. Siku Yanga akichukua ubingwa wa Afrika wa CAF Confederation, tutawaita wakina Akpan njooni jamani, yuko EF njooni. Mje mguse.
Anasema ni kombe la losers lile.
Laluza. Kama Laluza zile nyasi alikuwa anachoma South Africa za nini? Kama Laluza. Inonga alikuwa anatetemeka, kama Degedege alikuwa anatetemeka. Haya alikuwa anatetemeka nini? Si Laluza. Alikuwa anatetemeka nini? Nyasi alikuwa anachoma za nini? Sizitaki mbichi hizi blaza, hizo stories za sungula. Wanaitaka wanaumia.
Wape neno moja mashabiki wa Simba.
Neno moja. Sasa neno moja ndugu yangu, si niseme hivi, si waachane na hiyo timu waje kushabikia Yanga. Labda hivyo ndo neno langu, waachane na hiyo timu kwa sababu hiyo timu imeshakuwa ujanja ujanja, ujanja ujanja mwingi. Wahamie ndugu yangu, shida za nini? Umeona mtakufa tu bure, ma pressure si nini, mnazomewa kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Timu gani hiyo ndugu yangu? Njooni Yanga mpate raha. Umeshanielewa? Mimi nakwambia kitu kimoja namalizia. Yanga wakiwa serious 100% wanaweza kukunguta makombe yote ya Afrika. Simba akiwa serious, akiwa serious kabisa, yupo serious, ni robo makundi. Hilo ndo nakwambia ukweli. Sisi tukiwa serious kabisa 100%, Al Ahly 2014, Al Ahly yule janti kabisa yuko fit 100%. Umeona Bahanuza anatuangusha pale. Tulikuwa tunamtoa Al Ahly. Yanga akiwa fit kiuchumi, hawanaga mambo mengi. Wanaleta kombe, nisikufiche.
Bwana pamoja sana.
Fresh brother, kawasalimie. Makete homeboy, naitwa KFK siku zamani. Yeah.
Haina noma. Bwana huyo ni shabiki wa Yanga, maneno yake yanachekesha kweli kweli. Bila shaka niseme tu umefurahi wewe shabiki wa Yanga, lakini pia shabiki wa Simba bila shaka nadhani utakuwa unahuzunika. Nikupe pole, lakini kubwa zaidi niseme tu endelea kutufuatilia, subscribe YouTube channel yetu ili wewe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali. Ni kutoka hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, ulipopigwa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Simba wameendelea kuwadidimizia chini Ruvu Shooting. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ili uendelee kufurahi na kuhabarika zaidi.